Sipendi.
Sasa nimchekecha akili.
Sitaki mimi.
Ndicho kilichotokea kufuatia msiba wa mwanafunzi wa Chuo Kikuu cha Taifa cha Usafirishaji NIT Akwilina Akwilini aliyefariki dunia kwa kupigwa risasi Februari 16 mwaka huu jijini Dar es Salaam. Global TV imeweza kuzunguka katika kona mbalimbali za jiji la Dar es Salaam na kubaini kwamba msiba wa Akwilina Akwilini umewagusa watu wengi, huku kila mmoja akieleza hisia zake kwenye viunga mbalimbali vya mitandao ya kijamii. Wengi walioguswa na kuzungumza na Global TV walionekana kuumizwa zaidi kukatishwa kwa ndoto za mrembo huyo, hususan katika kuwasaidia wazazi wake ambao walionekana ni watu wa hali ya chini. Inauma sana. Anaonekana ndiye alikuwa asome amalize aweze kuwasaidia wazazi wake. Amekwenda amewaacha wazazi wake, alisema John Abihuda wa Kinondoni jijini Dar es Salaam. Na video ya mchumba wake aliyetambuliwa kwa jina la William Norbert iliyovuja kwenye mitandao ya kijamii. Global TV ilizungumza na wakazi mbalimbali wa jiji la Dar es Salaam wakieleza masikitiko yao, wakisema huenda wawili hao walikuwa na mipango yao ya kuoana, kuishi kama mume na mke, lakini safari yao ilikatishwa ghafla kwa risasi iliondoa uhai wa Akwilina. Inauma sana, mchumba wake anaonekana ni kijana mdogo, anaonekana alikuwa anampenda kweli Akwilina, lakini risasi tu imekatisha ndoto zao na safari yao katika mahusiano yao. Global TV iliweza kumtafuta mchumba wake Akwilina Akwilini, William Norbert, ambaye alionekana kwenye video ambayo iliwekwa kwenye mtandao wa kijamii wa Instagram. Alisimulia ya kusikitisha ambayo alisema kuwa mara ya mwisho kuzungumza na mchumba wake huyo ni siku hiyo hiyo aliyofariki dunia. Alisema kuwa Akwilina alimuaga kuwa anakwenda Bagamoyo, lakini video iliyoonekana haihusiani na siku hiyo, kwani ni video ambayo walirekodi wakiwa mkoani Iringa mwaka jana. Video hiyo haihusiani kabisa na siku ya tukio, kwani mimi na Akwilina tulionekana mara ya mwisho wiki mbili nilipokuja Dar es Salaam kumuona, na kulikuwa na mzigo niliufuata, kwani nimekuwa nikija mara kwa mara, alisema William Norbert ambaye ni mchumba wake Akwilina. William alieleza kuwa yeye na Akwilina walikuwa na malengo makubwa. Wadogo zake na rafiki zake wa karibu wananifahamu kama mpenzi wa Akwilina, na mmoja wa wadogo zake anayeitwa Ruth anajua mipango yetu yote. Mungu amemchukua mapema na inaniuma sana, alisema William. Tazama video hii ambayo inamuonyesha Akwilina akiwa na mpenzi wake huyo.
Sipendi.
Sasa nimchekecha akili.
Sitaki mimi.
Chukua boda basi.
Sasa boda nini?
Si.
Aka twende ice.
Twende basi.
Unasindikiza?
Mpaka mjini.
Hmm?
Mimi namba nisiende leo. Kwani fuatilia hela basi.
Na kwa siku hii ya leo Akwilina Akwilini atapumzishwa katika makazi yake ya milele. Basi na Mungu ailaze roho ya marehemu mahala pema peponi. Amen. Nikusihi tu endelea kutazama Global TV, endelea kufuatilia Global TV kwa karibu zaidi, kwa sababu tutakuwa tukikurushia matangazo haya moja kwa moja kutoka huko mkoani Kilimanjaro ambako mwili wa Akwilina Akwilini utapumzishwa mahali pale. Jina langu naitwa Given Mashishanga. Nikukumbushe tu na nikusihi sana, endelea kuwa pamoja nasi. Asante, nikutakia utazamaji mwema wa vipindi vinavyoendelea. Kwa heri.
Ili usipitwe na kila kinachotokea Tanzania, download app ya Global Publishers sasa.